Bukoba.
Tugeukie sasa katika vikao vya Bunge la Bajeti Dodoma, ambapo Waziri wa Katiba na Sheria Dkt. Harrison Mwakyembe amesema serikali itaendelea kuratibu uimarishaji mfumo wa sheria za nchi pamoja na upatikanaji wa huduma za kisheria kwa wananchi ili jamii iweze kufikiwa na huduma hiyo kwa wakati unaohitajika.
Waziri huyo wa Katiba na Sheria amesema hayo bungeni mjini Dodoma wakati wa uwasilishaji wa makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha wa 2016 2017. Mwandishi wetu Elisha Elia ana taarifa kamili kutoka bungeni Dodoma.
Katiba na Sheria ni wizara inayosimamia sekta muhimu ya mhimili mwingine kati ya mihimili mitatu, muhimili wa mahakama. Hili limenifanya kufika kwenye mitaa mbalimbali ya katikati ya mji wa Dodoma na kuweza kuzungumza na wananchi. Je, wanatazamaje huduma za mahakama ya Tanzania?
Siku za nyuma nilikuwa naona watu kama wanalalamika hivi, haki mara haitendeki, mara huyu mzee labda kazulumiwa nyumba, mahakama inakuwa haitendi vizuri, lakini sasa hivi naona mambo kama yanaenda vizuri tu.
Kwa hiyo ile kesi ikawa imeisha, lakini sijaombwa rushwa wala sijatoa rushwa.
Serikali zote tatu nne zimekuwa zikijitahidi kupambana na rushwa na bado kwa sehemu kubwa wanajitahidi.
Lakini alipoingia Mzee Magufuli tunaona mambo mazuri, mpaka tunamuona kwamba nakutana na jaji mkuu wanajadiliana, na siku hizi tunaona kesi zinakwenda kweli, tunasoma kwenye magazeti mambo yanakwenda vizuri.
Hoja hizo zikajibiwa kwa ufasaha na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe, huku akisisitiza kuwa serikali iko mbioni kuanzisha Mahakama Kuu divisheni itakayoshughulikia watuhumiwa wa rushwa.
Spika, kwa kipindi kirefu kumekuwa na kilio kikubwa nchini cha ucheleweshaji wa mashauri mahakamani, kilio ambacho kimelazimu hatua zifuatazo za makusudi kuchukuliwa. Kwanza, kuongeza kasi ya usikilizaji wa mashauri nchi chini ya kauli mbiu ya mrundikano sifuri wa mashauri au zero case backlog, kwa kuweka idadi mahususi ya kesi anazotakiwa hakimu au jaji kumaliza kwa mwaka. Chini ya utaratibu huu mpya wa kupima tija na ufanisi uendeshaji wa mahakama, hakimu wa mahakama ya mwanzo anatakiwa kusikiliza na kutolea maamuzi mashauri 260 kwa mwaka, hakimu wa mahakama ya wilaya na hakimu mkazi mashauri 250 kwa mwaka, na jaji wa mahakama kuu anapaswa kusikiliza na kuhitimisha mashauri 220 kwa mwaka.
Najma Murtaza Giga ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, naye akatoa maoni ya kamati yake, huku msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni juu ya katiba na sheria Tundu Lissu naye akatoa maoni ya kambi yake.
Kamati ya Katiba na Sheria ina jukumu la kusimamia bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria na taasisi zilizo chini yake.
Tarehe 15 Aprili 1980 Bunge hili lilitunga sheria ya utekelezaji wa majukumu ya kiuwaziri, sheria namba 10 ya 1980. Sheria hiyo ilipata ridhaa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuanza kutumika Mei Mosi ya 1980.
Mara baada ya wabunge kuchangia hoja mbalimbali kwa kuzungumza na maandishi, ndipo mtoa hoja waziri mwenye dhamana ya Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe alipohitimisha kwa kujibu hoja hizo, na bunge likakaa kama kamati kisha kupitisha kifungu kwa kifungu makadirio yote ya bajeti ya wizara hiyo, hatimaye kupitisha zaidi ya shilingi bilioni 35 kwa mwaka wa fedha ujao wa 2016 2017. Kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Elisha Elia wa TBC.